Mwenge kuanzia leo kuna makambi, sikukuu muhimu sana na makini, na kama mnavyoona mazingira yetu yameandaliwa kwa umakini sana, na hivyo watu wa Mungu watarajie kukaa wakiwa na amani na utulivu tele mbele za Bwana, kwa sababu ndivyo agizo la Bwana ya kwamba tuandae sikukuu makini na watu wakae kwa amani tele. Na kwa sababu hiyo mwaka huu kuna moto wa pekee sana. Makambi ya mwaka 2025 nitakwenda nikimtumainia Yesu. Hatutakwenda hivi hivi, tumaini letu ni Yesu Kristo. Hakuna atakaye kwenda aidha mbinguni au katika safari za kawaida pasipo Yesu kumshikilia, na hivyo tutakwenda tukimtumainia Yesu. Hiyo ndiyo imani ya washiriki wetu, na hivyo ndivyo ambavyo Mwenge tunaamini na tutakwenda tukimtumainia Yesu. Kwa hiyo kuna sikukuu muhimu sana mtangazaji, sikukuu makini ya vibanda hapa Mwenge. Matarajio yetu ni makubwa mno, kwa kuwa sikukuu yenyewe inalenga kuinua washiriki kiroho. Sisi tuna matarajio makubwa sana, na hasa wale wahudumu walioandaliwa kuilisha mkutano huu ni wahudumu makini sana. Zingatia ya kwamba mwaka tuliokuwa hapa tulikuwa na mhubiri mmoja anaitwa David Mbaga, na mwaka huu tena tumepata bahati ya kuongozwa na David Mbaga katika mahubiri na maombi yatakayofanyika hapa. Watu takriban milioni 1 huwa wanashiriki tukiwa na David Mbaga, na tunatarajia mwaka huu watu watainuliwa sana kiroho, waliokata tamaa watapewa matumaini mapya, watu ambao wana shida za maombi za kupeleka kwa Bwana wataombewa. Na hivyo natarajia ya kwamba baada ya makambi haya kanisa hili litakuwa limeinuka kiroho zaidi na zaidi. Makambi yaliyopita tulikuwa tunaanza kwenda kiroho zaidi, lakini mwaka huu tumeinuka zaidi kiroho, na ndio maana tumeweka pia budget ambayo itafanya watu watulie miguuni pa Yesu. Tofauti kubwa mwaka huu, tunahitaji utulivu mkubwa sana kwa watu ili waweze kusikiliza neno la Mungu. Na watu hawa kwa michango yao wenyewe wameazimia takriban kutoa milioni 100 ili wakae miguuni pa Yesu, watulie, wale neno wajue. Kwa hivyo tofauti ni kubwa mno na makambi yaliyopita ambayo tulikuwa na bajeti ndogo ndogo na tulikuwa tunafanya tu kwa haraka haraka, lakini mwaka huu umakini mkubwa umeongezeka. Tumeongea na washiriki muda mrefu tukiwaomba wafanyakazi, wafanyabiashara kufunga maduka. Kama mtu bado atakuwa amebanwa mno, hakupata nafasi ya kushiriki makambi ya mwaka huu, tunamuomba aangalie YouTube channel ya Mwenge. Popote alipo atashiriki makambi, maana YouTube yetu iko on na iko live na iko vizuri. Kwa hiyo yeye ashiriki nasi kwa njia ya mtandao.